Baada ya umbali mrefu kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Bagamoyo katika mkoa wa Pwani kumfata kijana Aloisi ambaye amepoteza miguu yake miwili baada ya kuangukia kwenye jiko la moto, na hapo ndio ukawa mwanzo wa kupoteza viungo vyake hivyo viwili. Kuna wakati unaweza kupitia changamoto na mitihani katika maisha mpaka ukahisi jamii imekutenga, mpaka ukahisi hakuna watu wa karibu ambao wanaweza kukupa faraja. Lakini acha nikuambie jambo moja kwamba hakuna jambo linalotokea chini ya jua bila sababu. Na Global Jamii tupo kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye upo katika hali ngumu kimaisha. Tupo kukufariji, lakini pia kukukutanisha na Watanzania wengine ambao wanaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Na leo tuko maeneo ya Bagamoyo kwa kijana Aloisi, kijana ambaye alizaliwa mzima na miguu miwili kama ambavyo tulivyo mimi na wewe. Lakini katika hali ya kushangaza akawa ameanguka akiwa na umri mdogo, na katika kuanguka akawa ameangukia kwenye jiko la moto, na hiyo ndo ikawa mwanzo sababu ya kutumia miguu hii ya bandia ambayo unaiona hapa sasa hivi. Ni Mtanzania ambaye anahitaji faraja, lakini ni Mtanzania ambaye yupo katika hali ngumu sana. Kuna vitu vingi ambavyo anavihitaji. Pale ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza naye utaweza kumsikia, lakini pia unaweza kumchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Ikafika mahali nikaona kwamba kama ni tofauti na wenzangu, nikapambana na maisha mwenyewe kwa sababu siwezi kuchukulia kwamba mimi ni mlemavu. Kwa mujibu wa historia ya wazazi, nilipozaliwa nilielezwa kwamba kutokana na tatizo hili kipindi nikiwa na umri wa kama miezi 6 hivi, mama alikuwa anapika jikoni karibu na kitanda, na baada ya kumaliza kupika hakuzima moto, alitoka kwenda kwa jirani. Na alipoenda kwa jirani, mimi nilipoamka nilikuwa najigeuza kitandani, kumbe niko mwisho wa kitanda. Ndipo nikadondoka chini, miguu ikaingia kwenye moto. Na hapo ndipo nilipokuwa nikipiga kelele, majirani walikuja wakanisaidia na kunitoa na kusindikizana na mimi hospitalini pamoja na mama alipofika. Na baada ya hapo nilipelekwa hospitalini nikauguza majeraha hayo kwa muda, na ndipo ikafikia mahali kwamba dokta akanikata miguu kwa kusudio kwamba nipone haraka, lakini kumbe haikuwa inatakiwa ikatwe. Na kwa kujua kwamba haikuwa inatakiwa ikatwe ni kwa mujibu wa kwamba nilipohamishiwa KCMC, wakasema kwamba mbona hii miguu ilikuwa ina uwezo kana wa kupona na kufanya kazi vizuri japo kutakuwa na makovu. Na ndipo hapo walipogundua kwamba kwa kuwa inahitajika mimi kukatwa. Kwa hiyo baada ya hapo nikakua na kukutana na hii hali nikaendelea nayo. Na sikuwa na muda mrefu, 95, 94 mama akafariki. Mama alivyofariki tukabaki na baba, ambapo sasa hivi ni mzee, anakaribia na miaka 80 sasa, 80 na kama na 7 na 8 hivi, ambapo sasa hivi hata yeye mwenyewe kujitegemea tena hawezi, anategemea kama sisi. Na baada ya hapo nilikuja kupata, nilichelewa kwanza kuanza shule ya msingi, maana kila ninapokuwa nikienda nilikuwa nakataliwa, naambiwa kwamba huyu anatakiwa aende kwenye shule special. Na kutokana na hapo nikachelewa kwenda shule mpaka kaja kafikia nikaja nikapata wafadhili ambao walikuwa na nisaidia Moshi Chapel, ambao niliishi Moshi Chapel kidogo kwa muda mrefu. Na baada ya kufika pale Moshi Chapel nilikaa pale katika malezi kama ya watoto yatima, na baada ya hapo nikaanzishwa shule haraka, ambapo nikaanzia shule au na temu ya pili, hapo ni 95, temu ya pili. Nashukuru Mungu nikaendelea vizuri, nikiwa natembea vizuri bila kusema natumia chochote. Nilijiona kama watu wengine kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakizoea. Niliendelea na maisha hayo hivyo hivyo, hatimaye mpaka nimemaliza form 4. Bahati mbaya sikuweza kufaulu kuendelea chuo nani form 5 na form 6. Huyo mfadhili ambao nilikuwa naye 2008 akanishauri kwamba ni bora nikasomee fani yoyote ya ufundi. Ndipo ambapo nikafuatilia VETA nikapata fani ya architectural design ambao ni swala la ubunifu wa majengo. Nilisoma hapo kwa 2008 ile nikiwa chini ya huyo mfadhili ndani ya mwaka mmoja. Nakumbuka tarehe 25 2008 ilikuwa ni Christmas. Jioni yule mfadhili aliondoka. Waliondoka kurudi kwao. Kwa hiyo kuanzia pale ikawa kwangu mimi ni mtihani mkubwa kwa sababu sina ambaye anaweza kuniwezesha tena. Kutokana na tatizo langu niliendelea nalo hivyo hivyo kwa muda. Baada ikafika mahali nikaona kwamba kama ni tofauti na wenzangu. Nikapambana na maisha mwenyewe kwa sababu siwezi kuchukulia kwamba mimi ni mlemavu. Nikakubali hali yangu, nikaingia kuuza nyama buchani kwa kipindi kirefu kidogo. Niliuza nyama nikiwa na hali yangu, nasimama muda mrefu, japo miguu hairuhusu kufanya hivyo, lakini kulingana na maisha yananisukuma kufanya hivyo. Nilifanya hivyo kwa muda mrefu, nikiwa na fight kwa ajili ya kurudi chuo, nikaendelea mwaka wa pili na watatu. Nashukuru walimu wa VETA Moshi walishirikiana na mimi katika kunitia moyo kwamba nitaendelea kusoma. Nilijitahidi nikafanya kazi hapa na pale, mpaka kazi nyingine za kukoroga zege, vibarua, nyingine za kupanda juu ya mabati, juu ya miti kwa ajili ya kufunga hizi vingamuzi ambao ni Star Time. Nilijitahidi kwa sababu nilikuwa nafanya kwa lengo. Nilikusanya ada ya miaka miwili ambayo ni 2012 mpaka 2014. Nilijitahidi nikafanikiwa. Nikaomba tena nafasi chuoni, nikaruhusiwa. Nikasoma pale, japo ni kwa shida, lakini nilichokuwa nakijali mimi ni elimu. Kwa sababu nguvu ya kufanya kazi nyingine kama wenzangu sina, ila kazi za akili na za mikono naziweza kuzifanya. Basi nikapambana. Mwisho wa siku nilimaliza 2014. Tatizo kubwa likawa pale ni ajira. Napo tena pakanirudisha tena katika mtihani wa kupambana tena. Ajira ikawa ngumu, kila unapoenda hawapati watu wa fani yetu, kidogo ni ngumu kupata ajira, ofisi nyingi zinafungwa. Nilipambana mimi mwenyewe tena kwa hali na mali zaidi na zaidi, ili mradi nisiweze kurudi nyuma na sikae chini na kibakuli kwa ajili ya kuomba. Kwa sababu kauli iliyonitia moyo ni ya rais wetu kwamba hapa kazi. Nilijitahidi nikarudi tena kwenye kuuza nyama, japo miguu hairuhusu wakati huo. Miguu hii ninaitumia ni ya muda mrefu sasa hivi na miaka 5, kitu ambacho hairuhusu, kwa sababu ndani ya miaka miwili mwili wa mtu unabadilika na kunenepa na kukonda. Lakini sikujali hilo, nilivumilia, niliendelea kupambana hapa na pale, lakini sikuweza kuona mafanikio. Kila karibia mafanikio yanafanikiwa, miguu inaleta shida. Kwa hiyo inaniruhusu mimi kukaa chini.
Kwa hiyo nakaa tena chini nikifikiria nifanye kitu gani. Kile nilichokivuna kwa kipindi hicho ambacho nimekaa chini kinakwisha. Ina maana nikipata nafuu naanza moja. Pale kikao kinanichosha sana. Kwa hiyo ikanipelekea mimi kusema ngoja nitoke nje ya mkoa kidogo, nikiwa na lengo la kumtafuta Mheshimiwa Makonda au Mheshimiwa Jokate, ambapo nililenga kwamba hawa kabla ya kwenda mahali pengine zaidi, nikaweka imani yangu kwamba wale watanisaidia nisimame tena na nisiwe kai chini kwa ajili ya omba omba. Katika kuja huku Bagamoyo nilijaribu kupambana na maisha pia, huku nikiwa natafuta njia ya kuweza kuonana na waheshimiwa, lakini kwangu mimi nasema ziligonga mwamba, kwa sababu nilijaribu kutafuta mbinu za kuweza kumpata zimekuwa ngumu, na huku ni kwa sababu kutoka hapa kwenda maeneo nitakaowapata kunatumia gharama. Kwa hiyo ilibidi nianze kujihusisha na kazi ya kuuza matunda ambayo hapo ni tunaita fruit salad. Nilikuwa nakatakata matunda na kufunga kwenye take away natembeza. Nayo pia ilikuwa ngumu kwa sababu ni kazi ya kutembea, ambapo sikuwa natakiwa nitembee, lakini sikuwa na budi ya kuweza kufanya vitu kama hivyo. Hatimaye nilishindwa kabisa, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni mguu mmoja una kidonda, lakini baada ya kuanza tena biashara kama hizo, yote miwili ikawa ndio imepata tena vidonda, alafu sasa ikawa na maumivu makali mno. Nikashindwa jinsi ya kufanya, ilinibidi nikae nianze kufikiria jinsi ya kufanya. Mpaka hapa sasa hivi nina wiki ya tatu niko ndani, siwezi kutoka, siwezi kufanya chochote kutokana na hali ambayo nilionao sasa hivi. Kwa hiyo nikaona ni bora nikaja kwa wananchi wanitazame kwa jicho la huruma. Mimi shida yangu miguu, nahitaji kusimama, kwa sababu hata ukinipa hela leo hainisaidii, haiwezi nisaidia zaidi sana. Nikipata ajira au kitega uchumi chochote, najua kitanisaidia, nitapata vyote ninavyovihitaji ambavyo nitakuwa nimeomba kwa watu. Kwa hiyo mimi nasema kwa yeyote anayenitazama, najua ni wengi wananitazama, Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Jokate, nakuomba unitazame kwa jicho la huruma, unisaidie nisimame tena. Shida yangu ni miguu. Afya kwanza, kazi itaenda. Bila afya kazi hamna. Kwa yeyote mwenye chochote, nisaidie nisimame, nisaidie ninyanyuke tena. Mimi nilikuwa sitembei na fimbo, sitembei na chochote, nafanya kazi zote. Nakumbuka kazi ya mwisho iliyonisababishia nikapata kidonda mguu wa kushoto ni hardware. Nilitoka nikaenda kafanya kazi ya hardware Arusha. Ile kazi unabeba ndoo za rangi unaishusha underground, lita 20, lita 15, assume kwamba ziko ngapi, nashusha nikiwa kama mfanyakazi, sababu ninachotaka nipate kipato ili nijue nakwenda kukifanyia nini. Lakini nilifanya miezi miwili, kidonda nikakipata, sikuweza kuendelea, nikaondoka. Kwa hiyo ndio ikawa mwisho wangu wa kuweza kufanya kazi ya kuajiriwa pale. Kwa hiyo naombeni nisaidieni nisimame tena. Naombeni nisaidieni nisimame. Nikisimama nikiwa na amani, basi sera ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu itafanyika. Kwa yeyote unayenitazama, una kampuni yako na unajua inahitaji mfanyakazi wa kutumia akili, nipo tayari kufanya kazi kama nina fiti na niko tayari kufanya hiyo kazi. Sihitaji kurudi kuombaomba tena. Ndio maana leo nikasimama mbele yenu Na nikajitokeza kusema kwamba nahitaji kazi. Kwa nguvu zangu nimesambaza vyeti sehemu nyingi, lakini ajira hakuna. Naomba, najua kampuni ziko nyingi, ila watu kama sisi kuonekana wakati mwingine ni ngumu. Sasa leo nimekuja mbele yenu, mwenye chochote, mwenye kampuni yoyote, mwenye ofisi yoyote inayehitaji mtu kama mimi kutumia akili. Mi profession yangu ni architecture. Nimemaliza VETA Moshi mwaka wa 3 na certificate. Na field nimefanya TANROADS ya Arusha. Na kazi ya kujitolea mwaka mmoja TANROADS ya Arusha. Kwa ni ofisi ambazo nimeweza nikafanya, lakini kutokana na uhaba wa kazi wa fani yetu imeshindikana mimi kuweza kuajiriwa pale. Sasa nimekaa nyumbani muda mrefu, nimemaliza 2014, sasa hivi ni 2019, mwaka wa 5 huu. Naweza nikasahau hata nilichokisomea kwa sababu sijaonekana. Waheshimiwa, naombeni marafiki, ndugu, jamaa, wewe ulio mkoa mbali, mkoa wote wa nchi hii ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, sisi ni ndugu. Naombeni ninyanyuke tena, nisimame tena. Napenda nirudi kwa ajili ya kuja kuwashukuru tena na si kuja kuomba. Na nawaahidi nitakapopata nafasi hiyo, naahidi kwamba nitaifanyia kazi vizuri. Na kama itashindikana ajira, basi naomba nipate kitega uchumi chochote ambacho kitakuwa kama ni multi-purpose. Kinaweza kutumika kama kwangu usafiri, na hicho hicho kikawa kitega uchumi cha mimi kujipatia kipato cha kila siku cha kukidhi mahitaji yangu, ili hata nitakapopata hii miguu baada ya miaka miwili niweze kuafford mimi peke yangu, nisirudi tena kwenu kuomba. Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Jokate, najua unanisikia na naamini unanisikia. Mimi ni kama ndugu yako, ni kama mwanao, ni kama mdogo wako. Nisaidie nisimame tena, nisaidie niaweze maisha. Nikipata hata bajaji, kama kazi itakuwa ngumu ajira, nikipata hata bajaji itanisaidia. Nitapiga bodaboda na hiyo hiyo itanisaidia katika usafiri wangu mimi kuepuka hili janga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.